Wanahabari, wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo, mabibi na mabwana, mimi nianze na hili ambalo Maalim amelimalizia la kauli ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na mchakato wa ndani ya chama. Wanaona viongozi tumekaa kimya sana, hatujasema wakati wenzetu wanasema. Viongozi wenu tunatambua kwamba Watanzania wanataka mabadiliko, na sisi tumejiandaa kwa njia zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mabadiliko. Tunatambua kwamba nchi yetu inahitaji sera ambazo zitainua hali ya maisha ya wananchi. Tunafahamu kwamba nchi yetu inahitaji serikali ambayo itawapa katiba mpya. Tunafahamu kwamba nchi yetu inahitaji viongozi ambao watafanya marekebisho makubwa ya muungano wetu ili uwe muungano wa haki, sawa na wa kuheshimiana. Nachotaka kuwahakikishia ni kwamba sisi kama viongozi tutawapa hilo Watanzania. Ni dhahiri mwenyekiti wa mkoa alitaka leo mimi na mwenyekiti tutangaze sasa uchaguzi unakuja, tunafanya nini? Mwenyekiti kesha sema upande wake kwamba tarehe 28 atatangaza hilo ambalo yeye ameshaliamua. Hatujui ni nini, lakini tutamsikiliza tarehe 28. Mimi kama mnavyofahamu, nilichaguliwa na watu wa Kigoma mjini kuwawakilisha. Kwa ni lazima nirejee Kigoma nizungumze na wanachama na viongozi wa chama wa jimbo la Kigoma mjini, tushauriane, tukubaliane, kisha niweze kusema ni nini ambacho tunaenda nacho kwenye uchaguzi mkuu. Mnafahamu kwamba wanasema ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga, au sio? Sasa mimi nyonga yangu ni wananchi wangu wa Kigoma mjini, lazima nishauriane nao, lakini naamini watatupa ushauri ambao unazingatia mahitaji ya taifa. Watatupa ushauri ambao utapelekea tuweze kuibadilisha nchi yetu. Watatupa ushauri ambao sio wa ubinafsi wa kuitazama Kigoma tu, bali watatupa ushauri ambao unaitazama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na unaitazama Zanzibar, ili tuweze kuwapa Watanzania mabadiliko wanayoyataka. Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi wana ACT Wazalendo. Ni siku ambayo jitihada zetu za kujenga chama imara, mbadala na kimbilio la wapenda demokrasia zimeanza na zinaendelea kuzaa matunda. Zikiwa siku chache baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjwa na siku chache baada ya kuwa tumempokea mwamba wa Kusini ndugu Suleiman Bungara ambaye nimemkabidhi kadi rasmi hapa leo, ambaye Bungara maarufu wanamwita Bwege, na pia kumpokea msanii maarufu wa kizazi kipya ndugu yetu wa kazi Leo tumekutana kuwapokea waliokuwa waheshimiwa wabunge 21 katika bunge lililovunjwa hivi karibuni. Hii ni heshima kubwa kwa chama chetu na uthibitisho kwamba chama chetu kinazidi kuimarika, kuaminika na kushamiri miongoni mwa wapenda maendeleo wa nchi yetu. Kutokana na kukubalika kwa ACT Wazalendo, magwiji hawa 21 tena waliokuwa wabunge katika kipindi ambacho tulishuhudia baadhi ya wabunge wakiuza utu wao na imani waliopewa na wananchi kwa kile kilichoitwa kuunga mkono juhudi, wameamua kujiunga nasi katika chama kinachokuwa kwa kasi zaidi kuliko vyama vingine vyote hapa nchini, chama cha ACT Wazalendo. Kwa niaba ya wanachama wenzangu, ninawashukuru sana kwa imani kubwa mlioonyesha kwa chama chenu na kuwakaribisha sana kwenye mabadiliko ya kweli. Karibuni sana na kazi iendelee. Kwa nini tumewapokea wabunge hawa na madiwani ambao tumewapokea leo? Ndugu zangu, pengine mnajiuliza kwa nini imekuwa rahisi kuwapokea wanachama hawa wapya? Jibu ni jepesi sana. Kwanza, chama chetu kiko wazi kwa kila Mtanzania mwenye nia njema na nchi yetu kujiunga nasi. Pili, wanachama hawa wapya kama walivyo Watanzania wengine wengi wamekuwa nasi bega kwa bega wakati wote bila hata kuwa kabla ya kuwa wanachama rasmi. Tatu, hawa ni miongoni mwa wabunge makini walioendelea kusimama imara kusemea kero za wananchi na hivyo kuongeza sauti ya ACT Wazalendo bungeni katika kupambania haki za kiraia na haki za kiuchumi kwa wananchi wote. Kama mwenyekiti alivyosema, walikuwa chama kingine kwa kiwiliwili tu, lakini mioyoni mwao toka tarehe 18 Machi walikuwa tayari ni wanachama wa ACT Wazalendo. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu kujiunga na ACT Wazalendo, kuiunga mkono katika harakati zake na kuirudisha nchi kwenye misingi iliyoasisiwa na waasisi wa taifa hili. Ndugu wanachama na ndugu wanachama wetu wapya ambao sasa kama mwenyekiti alivyosema hakuna upya. Baada ya kujiunga rasmi na ACT Wazalendo, mko huru na mnazo haki zote kama mwanachama mwingine yoyote. Kwetu hakuna mwenye chama. Hiki ni chama cha wanachama wote na ni chama cha umma wote wa Watanzania, Tanzania bara na Zanzibar. Hivyo kuanzia leo mnalo jukwaa moja kubwa, mnalo jukumu moja kubwa, nalo ni kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa rais wa Zanzibar na tunaulinda kuuhami ushindi wetu. Vile vile tunalo jukumu la kuhakikisha tunang'oa mizizi ya chama katili na dhalimu nchini kwetu kwa kushinda uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viti vingi vya ubunge, na hivyo kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuleta furaha kwa Watanzania. Ndugu wanachama na ndugu wananchi, Tunazo sababu nyingi za kujivunia waliokuwa wabunge kujiunga na chama chetu, na bado milango iko wazi kwa wanaotaka kujiunga kwenye jukwaa la uhakika wa mabadiliko. Tunajivunia wabunge ambao walitumia muda wao kufanya kazi ya kuisimamia serikali na kutaka mabadiliko ya muundo wa muungano ili Tanzania iwe na muungano ulio sawa, wa haki na wa kuheshimiana. Licha ya kwamba walikuwa wanaisimamia serikali tukutu isiyosikia na isiyojali, lakini wao wana uzoefu mkubwa wa kukabiliana na mikingamo, dhoruba na mapito mazito. Ni watu wasioyumba na ambao walidharau ukandarasi wa kununua utu wa watu kwa kinachoitwa kuunga mkono juhudi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kihistoria, tukiwa na watu wa aina hii, tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa na matumaini makubwa sana, na tunakuombeni Watanzania mtuunge mkono.